Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johannes John. Leo tunaenda kuangalia kanuni ya 95/5. Kanuni hii ni kanuni ambayo watu wengi ambao wameshindwa kufanya mambo makubwa hapa duniani lazima waipitie, waijue na waelewe ni kwa nini wamekuwa wakifanya hivyo ili waweze kuinuka na kuwa watu wakuu hapa duniani. Kanuni ya 95/5 ilitolewa na Johannes John. Ni kanuni ambayo inasema hivi kwamba kwa kila nguvu unayoitumia bila kutumia maarifa kwenye kutafuta fedha, ndo muda unaopoteza, thamani unaoipoteza na pesa unaoipoteza kwenye maisha yako. Hii ina maana gani? Inalenga nini? Na kwa nini imekuwa hivi? Hii kanuni ina maana kwamba kwa asilimia au kwa namna unavyotumia nguvu nyingi katika kutafuta mafanikio, kwa namna unavyotumia nguvu zaidi badala ya akili zaidi kwenye kutafuta mafanikio, ndo unavyozidi kupoteza muda mwingi na nguvu nyingi na bila kufanya jambo kubwa na la maana kwenye maisha yako. Ukipiga picha, asilimia kubwa ya watu wengi hapa duniani, wale watu ambao wanatumia nguvu nyingi, labda ni vibarua, labda ni watu ambao wanatumia ni manual power kutafuta mafanikio, asilimia ndogo sana huwa inatokea ya mapato yao kwenye kitu wanachokifanya. Lakini wale watu ambao wanaongoza kutumia ubongo, wanaotumia akili zaidi kwenye kufanya mambo yao, basi wamekuwa wakifanikiwa zaidi. Hii ina maana gani? Kanuni hii ina maana kwamba kwa asilimia 95 ya watu wanaotumia nguvu nyingi katika kutafuta mafanikio, basi wamejikuta wakipata matokeo asilimia 5 tu. Let's say wewe ni msukuma mkokoteni. Let's say wewe unabeba magunia. Kile kitu ambacho kinakuhitaji uwe sehemu fulani, utumie nguvu fulani kupata matokeo fulani, basi umejilimit au umetengeneza hali fulani kwamba bila kuwepo maeneo yale basi huwezi ukapata chochote. Lakini watu waliofanikiwa wanatumia akili kwa kuwatumia watu wengine kufanya kazi kwa niaba yao. Kanuni hii ya 95/5, usipoweza kuwa makini itakufanya uwe ni maskini. Ili uweze kukiuka au kukwepa kanuni hii, basi anza mara moja kudelegate power. Hicho ni kitu cha kwanza. Usiwe ni mtu ambaye unahitaji ufanye kila kitu wewe mwenyewe. Gawa majukumu watu wakufanyie kazi. Lakini cha pili ni kufocus zaidi kutafuta kazi ambayo inaweza ikulipe hata kama uhusiki moja kwa moja kwenye kufanya kazi, lakini unapata matokeo, unapata fedha, unaboresha maisha, unaongeza kipato kwenye maisha yako. Lakini kanuni hii ya 95 juu ya 5, ili uweze kuimanage vizuri, ni kupunguza matumizi yako. Ina maana unatumia nguvu sawa kwenye kutafuta fedha. Ili uweze kuiona na uweze kusave na kupata matokeo makubwa, basi punguza matumizi mpaka chini kabisa. Na hii itakuwezesha kwa sababu hata kama utumie nguvu, lakini at least sasa kile kitu unachokiingiza kitaweza kufaa kuwekwa kama akiba. Lakini hicho hicho lazima uwe ni mzuri kwenye kutengeneza budget, uwe ni mzuri kwenye kuweka akiba. Kumbuka maisha ya mwanadamu bila kuwa na tabia ambazo zinakupeleka wewe kuelekea sehemu na mahali unakohitaji kuwa, basi itakuwa ni ngumu sana. Watu wengi wanafanikiwa sio tu kwa ile spirit ya kufanikiwa, ila kwa sababu tu ya kuachana na baadhi ya tabia, lakini pia kuiga baadhi ya tabia za kimafanikio. Ukiweza kuiga tabia za watu waliofanikiwa sana, basi utafanikiwa. Lakini ukiwa ni mgumu wa kuelewa, kuiga na kuendesha tabia ambazo zinapendwa, japo inawezekana ni ngumu, labda kuamka kufanya kazi, kuamka mapema, unaona ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inachosha, lakini hizo ndo tabia za mafanikio. Ili uweze kufanikiwa, lazima uwe tayari kuumia, kuteseka na kujituma zaidi kwa muda fulani, ili matokeo yatakayotokea basi yaweze kukufuta yale machozi na majuto uliyoyapitia. Lakini kwa wale ambao wanaendana na kanuni ya 95 juu ya 5, ambao wanatumia nguvu nyingi, basi unakuta wanafanya kazi kwa muda mrefu, wanatumia nguvu nyingi, lakini bado matokeo ni madogo. Hiyo kitu lazima uikwepe, uikimbie mapema kama unataka uwe tajiri, kama unataka kuingia kwenye ulimwengu wa mabilionea. Na sisi tunakukaribisha.
Billionaire Success Academy ili uwe ni shining star hapa duniani. Nyota yako ing'ae, maisha yako yang'ae, uwe ni mtu mkuu ambaye ataacha historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.